Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze mbadala ya nyama. Ili somo nimeona ni muhimu sana kwa sababu watu wananiuliza kwamba je, kwa wale ambao wameacha kula nyama nyekundu au nyama aina yoyote ile na nyama inasifika kuwa na protini, yeah? Je, sasa sisi ambao tumekatazwa na madaktari tusitumie nyama nyekundu au nyama nyeupe kutokana na changamoto fulani fulani, au wale waliokatazwa nyama nyekundu peke yake, je, protini tutapata wapi? Kundi la kwanza ni kutumia jamii za legumes au jamii za kunde. Unaona, katika jamii za kunde tunaweza tukapata protini kwa kiasi kikubwa, pamoja na madini chuma, fibers kimaana ya kambalishe, pamoja na wanga kuliko hata nyama. Unaona, nyama nyekundu inakosa baadhi ya vitu fulani fulani kama kambalishe inakosa, wanga ni kwa kiasi kidogo sana, lakini kwenye jamii za kunde ukitumia vizuri kama njegere, choroko, soya, basi utapata protini ambayo ni nzuri sana, ambayo unataka kuendana na hiyo inayopatikana kwenye nyama. Lakini kundi namba mbili ni protini inayopatikana kwenye soya au nyama ya soya, hali maarufu kama tofu, kama inavyoonekana hapo. Mungu akitujalia, tutakuja kuelekeza namna ya kutengeneza tofu au nyama ya soya. Nyama ya soya kama inavyoonekana, unaweza ukapata protini nzuri kabisa kama ile ambayo inatokana kwenye nyama, lakini pia unaweza ukapata protini nzuri kutoka kwenye oats au shairi. Unaona, unaweza ukatengeneza uji wake, ukasaga unga wake, ukapika uji, basi ukapata protini nzuri. Lakini protini nyingine utapata kwenye mafuta ambazo zinatokana baadhi za mbegu mbegu, mfano mafuta ya karanga. Mafuta ya karanga ina protini nzuri sana kama endapo utazoea kuweka kwenye chakula chako mara kwa mara. Ina protini nzuri sana, umeona. Kwa hiyo jaribu kutumia mara kwa mara. Unaweza ukachukua mafuta ya karanga ukachanganya na mafuta ya zaituni. Kwa hivyo ukishavichanganya vizuri kabisa, na uzuri haya mafuta yanatakiwa yatumike katika hali ya ubichi kabisa, pasipo kupitia kwenye joto au pasipo kupikiwa. Kwa hivyo ukishaandaa chakula chako vizuri cha moto, basi chukua vijiko vikubwa viwili vya mchanganyiko huo ukaweka kwenye chakula chako, unachanganya vizuri, unakula. Utapata protini nzuri na utakuwa na afya nzuri kama hao wanaokula nyama. Na pengine unaweza ukawazidi pia. Protini pia unaweza ukapata kwenye mchanganyiko wa soya, unaikaanga vizuri, alafu unakuja unachukua na ufuta, yani sesame, unakaanga vizuri, alafu unakuja unachukua mbegu za maboga nyeusi unakaanga vizuri, alafu unachukua na oats au shairi, unakaanga ile shairi. Baadaye unachanganya huo mchanganyiko kwa pamoja, unasaga, unapata unga. Utakuwa unatumia kwenye uji, aidha kwenye chakula chako, jamii za mboga kama maharage unaweka, au kwenye mtori unaweka, itakupa protini ambayo iko vizuri sana kuliko hata nyama. Na huo mchanganyiko ina nguvu sana kwa sababu protini ni chanzo cha nguvu katika mwili wa binadamu. Lakini pia kuna sukari aina ya molasses, ni nzuri sana kwa kuongeza protini katika mwili wako. Ya, nafikiri umepata vichache ni vitu gani ambavyo unaweza ukapata protini ambayo inaweza ikakusaidia kwa wewe ambaye hauli nyama nyekundu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.